Kamili anaitwa Joseph Kuria Irungu. Kwa familia yake Jowie ni mtu mzuri, ila kwa macho serikali alikuwa mtu hatari sana. Joseph alizaliwa Novemba ya mwaka wa 1990. Alikulia maeneo ya Mwariki katika kaunti ya Nakuru. Alimaliza masomo yake ya shule ya upili mwaka wa 2010 na kujiunga na chuo cha Kenya Polytechnic kwenye tasnia ya uzalishaji chakula au food production. Baadaye aliondoka na kwenda Dubai alipopata kazi katika idara ya usalama almaarufu security sector baada ya kupokea mafunzo mbinu ya kijeshi kutoka Ogora Group, kampuni iliyopo Uingereza, Dubai na nchi kadhaa za Ulaya. Aliporudi nchini alitoa huduma za usalama kwa baadhi ya wanasiasa mpaka pale alipokamatwa. Jowie alikamatwa kwa mauaji ya Monica Kimani yaliyofanyika usiku wa kuamkia tarehe 19 Septemba mwaka wa 2018. Aliyeuawa alikuwa msichana mwenye umri wa miaka 29 na alikuwa ameingia nchini kutoka Juba, kusini mwa Sudan, ambako alikuwa akiendesha biashara ya familia kama mkurugenzi mkuu. Jowie alikuwa mtu wa kwanza kushtakiwa. Wa pili alikuwa Jackie Maribe, mtangazaji wa habari katika kituo cha Citizen TV. Kesi hii ilidumu kwa zaidi ya miaka 6 huku Jackie Maribe akiishia kufutiwa mashtaka. Wawili hao walikuwa wameishi pamoja kwa muda wa mwaka mmoja kama wapenzi na walikuwa wakipanga kuoana. Hata hivyo, licha ya Jowie kukamatwa, familia yake ilijitokeza na kusema kuwa alikuwa kijana mwenye tabia nzuri na mcha Mungu. Matokeo ya afisa wa majaribio yalimuonyesha Jowie kinyume na familia yake ilivyomdhania. Swali ni je, aliishi maisha ya uongo au alikuwa kweli mtu mzuri? Hata hivyo, Jowie anashikilia kuwa hana hatia, anakana kumfahamu marehemu, lakini anakiri kuwa anamjua kakake marehemu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa rafiki yake, ameweza kufichua kitu ambacho kimewashtua wengi, na hii ni baada ya kuandika maneno haya. If you ever get a chance to see this, how much did it cost for you to carry someone's cross to your grave? They promised they will get you out. Confess the truth, man. You can reapply the sentence. Please tell the world the truth. You know who did it. Don't take this to the grave. Ikiwa na maana ya kwamba Jowie unamjua kweli aliyefanya makosa haya, lakini umekubali kwenda mpaka kaburini na ukweli huu. Tafadhali sema kweli na uwaambie watu aliyefanya hiki kitendo. Haya ni maneno ya rafiki yake ambaye kwenye Instagram yake anaitwa CEO Dida the Brand Official, ikiwa na maana ya kwamba kaka huyu pamoja na Jowie huenda wakawa wanafahamu kitu ambacho hatukijui. Ni hayo tu kwa sasa, sina la kuongeza.